السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا عليم يا حليم. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, kitabu kilichoandikwa na Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, na sharhi yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdullah al-Bassam rahimahullahu ta'ala aidan. Hadithi nambari 274 kwa mujibu wa kitabu changu, katika babu sujudi sahwi, mlango wa sijida ya kusahau. Anasema rahimahullah, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwake Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake amesema, sajadna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fi idha as-samaa'u inshaqqat wa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, rawahu Muslim. Anasema Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake kwamba tulisujudu sisi pamoja na mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, katika sura hii idha as-samaa'u inshaqqat, idha as-samaa'u inshaqqat, mwishoni kule kuna aya ambayo inasema idha quria alaihim alquranu la yasjudun, yani wanaposomewa Qur'ani hawasujudu, basi pale ni sunna kusujudu. Wa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, na tulisujudu pamoja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika iqra bismi rabbika alladhi khalaq, yani aya ya mwisho ile kwamba kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Sawa eh? Hadithi hiyo imepokewa na Imam Muslim. Tukaona kwamba katika hadithi hii tunaona mashru'iyatu sujudi tilawa, kwamba uwepo wa sharia ya sijida ya kisomo, na kwamba wanazuoni wamekubaliana juu ya kwamba jambo hilo ni sunna. Sawa eh? Tayib. Lakini wapo wanazuoni wa Kihanafi ambao waliona kwamba ni wajibu, sijida ya kisomo ni wajibu, kama vile ambavyo yalivyokuja maamrisho, yani wamechukulia dhahiri yale maamrisho yaliyokuja katika zile aya za sijida. Kwa mfano fasjudu lillahi wa'budu, sawa kwamba sujuduni kwa ajili ya Allah na mumwabudu, au ndio hiyo kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, ni amri hizo, si hivyo usimtii huyo, na sujudu na ujikurubishe kwa Allah, sawa eh? Kwa hiyo maamrisho hayo wameyachukulia kwamba ni wajibu, lakini kiujumla ni kwamba sijida hii ni sunna. Walhadithu, na hadithi hii dalla ala sajdatay idha as-samaa'u inshaqqat wa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, imekuja kutoa ushahidi wa kwamba miongoni mwa sijida za visomo ni hizi ambazo zipo katika sura hizi mbili. Wa hadha yuraddu bihi ala ash-shafi'iyya alladhina la yarawna sajadati al-mufassal, nasema na hili ni jibu dhidi ya mashafii ambao hawaoni kwamba kuna sijida zozote katika hizi qisarul mufassal, yani sura ambazo ni fupi na zilizopambanua mambo. Na qisarul mufassal zinazokusudiwa ni pale kuanzia suratul Hujurat kujia chini mpaka suratul Nas, hizo ndo zinaitwa qisar Almufassal au mufassal zinaitwa, sawa eh? Zinaitwa mufassal, sawa eh? Qisar almufassal ndo hizi za chini zaidi ambazo ni fupi zaidi. Tiwal almufassal ndo zile ambazo ndo huko kuanzia Hujurat, Qaf, Dhariyat na kwenda na kujia chini ambazo refu refu, hizo ni tiwal. Qala at-Tahawi, amesema al-Imam at-Tahawi, tawatarat al-atharu anhu sallallahu alayhi wasallam bisujudi bilmufassal, asema zimekuja athari kwa wingi kabisa. Tawatarat al-atharu anhu sallallahu alayhi wasallam, zimekuja athari kwa wingi kutoka kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, bisujudi bilmufassali, kwa kuleta sijida katika zile sura ambazo ni mufassal, sawa eh? Wa hadithu Abi Huraira muqaddama ala khabar Ibn Abbas, na hadithi hii ya Abi Huraira ambayo tuko nayo inatangulizwa zaidi kuliko habari ya Ibnu Abbas ambayo inapinga hizi sijida za mufassal. Tayari hapo eh? Kwa hiyo hadithi hii ina nguvu zaidi kuonesha kwamba huku chini pia zipo ayat zinazoonesha kwamba tunatakiwa tusujudu. Wa arjahu alaqwali fi sujudi tilawati annahu sunnatun wa laysa biwajibin. Unasema rahimahullah ya kwamba kauli yenye nguvu zaidi katika hii sijida ya kisomo ni kwamba ni sunna. Sijida ya kisomo ni sunna na wala sio wajibu. Nasema lianna Umar sajada marratan, kwa sababu Sayyidina Umar radhiyallahu anhu alisujudu mara moja, wa tarakahu ukhra, na aliacha mara moja, sawa eh? Wanabbaha nnasa, na akawatanabahisha watu ala adami wujubihi, juu ya kuto kuwajibika kwake hii sijida ya kisomo, sawa eh? Yani alikuwa akisujudu wakati na wakati mwingine hasujudu, sawa eh? Na anawabainishia watu, nimefanya hivi ili mjue kwamba hii si fardhi, hii ni sunna, kwa maana wakati mwingine unaweza ukaacha. Ndio maana wanazuoni wakasema minas sunnati tarku sunna, miongoni mwa sunna ni kuacha sunna, sawa eh? Miongoni mwa sunna ni kuacha baadhi ya sunna. Tayari eh? Tayib. Yuqalu fi sujudi tilawati, itasemwa katika sujudu tilawa ma yuqalu fi sujudi sala. Hili ndo suala liloulizwa katika darsa iliyopita eh? Kwamba kitu gani tutachokisema katika ile sijida ya kisomo? Ndo anatujibia hapa mshereheshaji Sheikh Abdullah Al-Bassam, anasema patasemwa katika hii sijida ya kisomo yale yanayosemwa katika sijida ya sala, yale yale ambayo yanayosema katika sijida ya sala ndo hayo hayo atayosema katika sijida ya kisomo, ikiwemo subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, liumumi qawlihi sallallahu alayhi wasallama, kwa ujumla wa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema ij'aluha fi sujudikum, ilipoteremka ile sabbihisma rabbikal a'la, sawa eh? Yani litakase jina la Mola wako aliye juu, sawa eh? Litakase jina la Mola wako aliye juu. Akasema Mtume sallam ij'aluha fi sujudikum, hiyo utakaso huo fanyeni uwe katika sijida zenu, sawa eh? Kwa maana ndio maana tunasema subhana rabbiya al-a'la, yani tunaitafsiri ile sabbihisma rabbika, tunaitekeleza, sawa eh? Kwa hiyo na kama vile vile ilivyokuja fasabbih bismi rabbikal azim, sawa eh? Ndio akasema ij'aluha fi ruku'ikum, ifanyeni hiyo katika rukuu. Ndio maana tunasema subhana rabbiya al-azim. Tayari hapo eh? Tayib. Kwa hiyo amesema Mtume sallam kwamba hii dua tuiweke kwenye sijida zetu, na sijida ya kisomo ni miongoni mwa sijida hizo. Kwa hiyo ndio maana wakasema wanazuoni kwamba inaingia mote humo. Nasema wala ba'sa min ziyadati ba'd al-ad'iya la siyama alma'thura. Sema hakuna ubaya kuzidisha baadhi ya dua, hususan zile zilizokuwa ni ma'thur, yani zilizopokewa katika Qur'ani na hadithi zake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa eh? Hususan zile. Tumeelewana vizuri eh? Au zipo baadhi ya dua imekuja, Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul khaliqin. Zote hizo ni katika dua ambazo ni ma'thura zilizopokelewa kutoka kwake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Tayib, annahu yukabbiru idha sajada wa idha rafa'a, na kwamba ifahamike ya kuwa anaposujudu pale analeta takbira, anasema Allahu akbar. Wa idha rafa'a, na anaponyanyuka pia vile vile husema Allahu akbar. Idha kana sujudu fi sala, inapokuwa hii sijida imetokezea ndani ya sala, yani ikiwa atainama atainuka alete takbira. Sawa, kwa sababu ndani ya sala imekuja hadithi inayosema yukabbiru kullama khafadha wa kullama rafa'a. Alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akileta takbira kila anapoinama na kila anapoinuka. Sawa, alikuwa Rasulullah sallam akileta takbira kila anapoinama, anapokwenda chini na anapokuja juu huzileta zile takbira. Hadithi hiyo rawahu Muslim wa Ahmad. Amma tarku takbir, ama ile kuacha kuleta takbira. Ama tarku takbir, ama kuacha kuleta takbira. Falam yubna ala aslin sahihin, jambo hilo halikujengwa katika msingi sahihi. Sawa, hadha, jambo hili, idha kana sujudu fi sala, inapokuwa ile sijida ndani ya sala imetokezea, imamu amesoma amefikia aya ya sijida, basi isiwe anakwenda kimya kimya alafu anainuka kimya kimya, au maamuma watajua vipi kama imamu kashanyanyuka? Sawa eh? Kwa hiyo ndio maana ikatakiwa kwamba kila anapoinama alete takbira na anapoinuka vile vile alete takbira. Tayari hapo eh? Sasa hapa ndio ikaja ikhtilafu ulama, tofauti na ikhtilafu ya maulama fi adadi sajadati alquran, kuhusiana na idadi ya yale maeneo ya kusujudu katika Qur'an. Adadu sajadat alquran, maeneo au idadi ya yale maeneo ya kusujudu katika Qur'an. Faqala alhanafiyya, wakasema mahanafi, hiya 14 mahallan, ni mahala 14. Sawa, 14 mahallan ni mahala 44. Fatutabaru sajdatu sad, kwa hiyo ile sijida ya sadi inazingatiwa kwa wao. Sawa, faghafarna lahu dhalika wa inna lahu indana la zulfa wa husna maab. Sawa, tumeelewana vizuri. Kama aya ambavyo ilivyokuja katika suratu Sad, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa hal ataka naba'u al-khasmi idh tasawwaru al-mihraba idh dakhalu ala Daud, mpaka aya zikaendelea. Mahallu shahidi imekuja kwamba wa dhanna Daudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Sawa, ndo hapo kwamba akayakinisha Daudi ya kwamba sisi tumempa mtihani huo wa ile hukumu aliyoitoa ya hawa waliokuwa wanangamia au wanangamia 99 waliochanganya na huyo kondoo wale, sawa, kondoo 99 na huyo na kondoo mmoja ukachanganya. Kwa hiyo akaambiwa atoe hukumu.
Kwa hiyo yakatokezea aliyotokezea, akakosea kidogo kibinadamu, sawa eh? Nabiyullahi Suleiman akapatia hukumu yake, wama ila dhalik, sawa eh? Kwa maana hawa walikula majani, sawa, ya shamba la watu. Kwa hiyo mwenye shamba akasema apewe au mbuzi, ndiyo eh? Lakini sasa Daud akatoa hukumu hiyo kwamba apewe mbuzi, lakini Nabiullah Suleiman akasema hapana, apewe kwa muda kwa muda afaidike nao, alafu amrejeshee mwenyewe. Imekuja hukumu ya namna kama hiyo. Kwa hiyo fadhanna Daud, akayakinisha Daud annama fatannahu, ya kwamba sisi tumemtahini, tumempa mtihani. Fastaghfara rabbahu, akamuomba msamaha Mola wake, wa kharra raki'an wa anab, na akaporomoka katika hali ya kurukuu na akarudi kwa Mola wake. Sawa eh? Kwa hiyo wanaichukulia hii sajdatu Sad kwamba ni miongoni mwa hizo maeneo ya sida. Wala yarauna fi surati al-Hajj illa sajdatan wahida, na katika suratul Hajj hawaoni isipokuwa sijida moja tu, wakati pale yapo maeneo mawili mwishoni kabisa mwa suratu al-Hajj kuna maeneo mawili ambayo ni ya sijida. Wadhahaba ash-Shafi'iyatu, na wanazuoni wa Kishafii wakaenda ila annaha 11 mawti'an, ya kwamba yapo maeneo 11. Fahum la ya'tabiruna sajadati al-mufassal, Mashafii hawazingatii hizi sijida za mufassal kama tulivyotangulia, zikiwemo hizo Iqra, suratul A'la, ikiwemo suratu Inshiqaq, idha as-samaa'u shaqqat. Zote hizo hawazioni kwamba ni maeneo ya kusujudu tayari hapo eh? Lakini usahihi ni kwamba ni maeneo ya kusujudu. Wadhahaba alhanabilatu, na wakaenda Mahambali, annaha 14 sajdatan, ya kwamba hii ni maeneo 14 vile vile. Wala ya'tabiruna sajdat sad min azaimi sujud, na wala hawazingatii hii sijida ya sad kwamba ni katika azaimi as-sujud, kwamba ni maeneo yaliyosisitizwa katika sijida. Sawa eh? Maeneo yaliyosisitizwa katika sijida. Qala al-Hafidh, akasema al-Hafidh Ibn Hajar ya kwamba al-mujma alayhi 10 mawadhi', maeneo yaliyokubalika na wanazuoni wote ni maeneo 10. Wa hiya mutawaliyatun, nayo yamefuatana. Sawa eh? Yamefuatana hivi tokea mwanzo huko katika Qur'ani mpaka yalipofikia, ukihesabu mwanzo mpaka 10, basi ndo hayo ambayo wamekubaliana. Illa thaniya fil haji, isipokuwa lile eneo la pili katika suratu al-Hajj. Sawa, yani lile eneo la pili katika suratu al-Hajj ndilo ambalo wameikhtilafiana. Katika suratul Hajj kuna maeneo mawili. La kwanza katika aya ya 18 Allah subhanahu wa ta'ala amesema, lam tara anna Allah yasjudu lahu man fi samawati wa man fi al-ardi wash-shamsu wal-qamaru wan-nujumu wal-jibalu wash-shajaru wad-dawabu wa kathirun minan nasi wa kathirun haqqa alayhi al-'adhab wa man yuhini Allahu fama lahu min mukrim inna Allaha yaf'alu ma yasha. Sawa eh? Hili eneo hili halina mushkil, lakini katika mwishoni huku kabisa Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun. Hapa ndipo zimekuja zile ikhtilaf, sawa eh? Wapo waliozingatia kwamba katika sehemu za kusujudu na wapo waliokuwa hawakuzingatia hivyo. Ndio maana imekuja hiyo ikhtilafu ya kuhesabu, wapo 14, wapo wasema 10, wapo wasema 11. Tayari hapo eh? Wakhtalafa alulama fi ahkami sujudi tilawati, na wakakhtilafiana wanawazuoni kuhusiana na ahkam sujudi tilawa. Sasa mtu akijiuliza, sasa tunashika yepi?
Ya kushika ni kwamba alhamdulillah misahafu imesishwa kila sehemu, kila msahafu utakutia kwamba zile alama au zile sehemu za kusujudia zimetiwa alama. Unakuta kama kieneo cha mihrabu hivi na alafu chini kumepigwa mstari ile neno la kusujudu. Kwa hiyo kila ukiona hivyo basi wewe sujudu. Na hayo hayakupigwa bure isipokuwa baada ya kuhakikisha kwamba maeneo haya yanatakiwa tusujudu. Tupo pamoja eh? Naam. Kwa hiyo ikaja ikhtilafu nyingine fi ahkami sujudi tilawati, kuhusiana na hukumu za sijida za kisomo. Sawa eh? Min haithu takbir, kwa namna ya kuleta takbir, wassalam, na kuleta salam, ala thalathati aqwali, katika kauli tatu. Sawa eh? Imekuja kauli tatu katika hilo. Yaani je, ukileta hii sijida ulete takbira, na je ukishamaliza utoe salamu? Sawa eh? Kuna kauli tatu. Ya kwanza, annahu yukabbiru lisujudi, ya kwamba mtu atatakiwa ile akienda kusujudu alete takbira. Sawa eh? Allahu akbar. Wa yukabbiru inda arraf'i minhu, na alete takbira wakati wa kunyanyuka kutoka pale. Sawa eh? Kwa maana akienda Allahu akbar na akirudi Allahu akbar. Wa yusallimu, na pia atoe salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, akishamaliza. Hii ni madhhabu ya kwanza. Wa hadha huwa almashhuru min madhhabi al-Imam Ahmad, na hii ndiyo iliyo mashuhuri katika madhhabu ya Imam Ahmad, walakin la dalila alayhi, lakini haina dalili, ni mapendekezo, istihsan. Wal ibadatu tawqifiyatun, na ibada siku zote ni za kimapokezi. Ibada ni kitu cha kimapokezi, la tathbutu illa bidalilin, haithibiti ibada mpaka kuwe na dalili sahihi sarihi inayoonesha uwepo wake ibada ile. Na kwa maana hiyo hakuna dalili hiyo. Na huyu mshereheshaji ni madhehebu yake ni Hanbali, lakini hakuipamba hapa, ikaweka wazi kwamba hakuna dalili, kuonesha kwamba mtu hatakiwi ang'ang'anie madhehebu hasa ikiwa hakuna dalili katika madhehebu ile. Tusing'ang'anie tu madhehebu, sisi zaidi tuangalie dalili. Na tukisema hivyo haimaanishi kwamba watu wasifuate madhhab, hapana. Huwezi katika dini kwenda hivi bila ya kuwa na madhhab, hususan kwa wale wanaoanzia, lazima uanzie katika madhhab mpaka ukifikia kiwango maalum tena cha kujitahidi mwenyewe ukafikia mpaka ukaanzisha madhehebu yako, basi wewe utakuwa umepiga hatua kubwa katika dini. Lakini hiyo isije ikamchukulia mtu sasa kuwa ana kibri katika mambo ya ilmu na dini, kwa sababu hao wanazuoni hao wenye madhehebu hivi sasa maimamu wanne hapa, hakuna hata mmoja aliokuwa ana lengo labda aje aitwe kwamba ni madhehebu ya mtu fulani. Wote hawakuwa wakiwa lengo lao ilikuwa ni kuifahamu dini na kuitekeleza vile anavyopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na anavyoridhia. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa na lengo hilo, na ndio maana Allah Azza wa Jalla akanyanyua utajo wao mpaka hii leo. Ndio maana pia imethibiti kutoka Imamu Shafi'i rahimahullah, anasema kwamba lau ingeliweza kufahamika hii dini bila kutajwa saa huyu Muhammad bin Idris Shafi'i, basi mimi ningeomba iwe hivyo, yani ijulikane dini bila mimi kujulikana kabisa. Sasa zile ikhlasi zao na tawadhu zao ndizo ambazo zilizowanyanyua. Sasa ukisema mimi nataka nianzishe madhhab, mimi hivi, haitofika hata miaka miwili mitatu utakuwa husikilikani kabisa. Na madhhab si kitu cha mchezo, manake wewe umefikia daraja kubwa sana kabisa. Manake hizi madhhabu zote umezijua juu chini, Alafu sasa ndio uje na kitu kipya. Manake hiyo ni jambo ambalo ni shibhu an-nadir, yani mfano wa kitu ambacho ni nadra kisichowezekana, au shibhu al-mustahil. Tayib, athani, madhhabu ya pili ni kwamba annahu la yukabbiru fi sujudi, ya kwamba mtu hatakiwi alete takbira katika nini? Sijida, yani akienda kusujudu aende kimya kimya. Wala fi raf'i minhu, wala akinyanyuka pia hatakiwi alete takbira, anyanyuke kimya kimya. Wala yusallimu minha, na wala hatakiwi atoe salamu, yani kinyume cha hii madhhab iliyotangulia. Liannahu lam yarid fi dhalika shay'un, kwa sababu hakujaja chochote kinachoonesha hayo ya kwamba tunatakiwa tulete takbira au tukinyanyuka tukienda, wala kutoa salamu. Wa amma hadithu Ibn Umar, ama hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma ya kwamba kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam yaqra'u alaina alquran, akitusomea sisi Quran. Fa idha marra bisajdati, kwa hiyo anapopita katika sehemu ya sijida, kabbara wa sajad, analeta takbira na anasujudu. Wasajadna ma'ahu, na sisi tunasujudu pamoja naye. Sasa hii inaonyesha wazi kwamba alikuwa Mtume sallam anapopita katika aya ya sijida huleta takbira na sujudu, na masahaba ridwanullah ta'ala alaihim nao wanasujudu pamoja naye. Hadithi hii rawahu Abu Daud, imepokewa na Imamu Abu Daud. Fadhaafahu ashabu hadha alqawli, lakini wenye kauli hii wakaidhoofisha. Sawa eh? Wamesema kwamba hii ni hadithi dhaifu, hatuwezi kuitegemea katika masala haya ya ahkam. Ingelikuwa fadhail tungelitegemea, lakini madam ni mambo ya ahkam, yani kuanzisha kitu kipya, basi hatuwezi kuitegemea. Hiyo madhhabu nyingine. Madhhabu inayofuata ya tatu, annahu yukabbiru idha sajad, ya kwamba pale anaposujudu basi alete takbira. Wala yukabbiru idha qama, na wala haleti takbira anaposimama. Wala yukabbiru idha qama, na wala haleti takbira anaposimama. Wala yusallimu, na wala hatoi salamu. Kwamba anapoleta takbira ni pahala pamoja tu pale anapokwenda chini, kwa hiyo anaponyanyuka haleti. Lianna takbira sujudi warada fihi hadha alhadith, kwa sababu takbira ya sijida imekuja katika hadithi hii. Wa amma takbiru rafi wat taslim, ama takbira wakati wa kunyanyuka na kutoa salamu, fa innahu lam yarid fihi shay'un fima na'lam, hapo hakikuja chochote katika yale tunayo yajua. Sawa eh? Tayib. Wa hadha alqawlu alwasat, na kauli hii ya ukati na kati, sawa eh? Hii kauli ya kati na kati anasema huwa a'dalu alaqwali, ndiyo kauli ambayo inayoonekana ni adilifu zaidi, kwa maana ni kauli ya uadilifu. Waqad ikhtarahu Ibn al-Qayyim fi Zad al-Ma'ad, na ameichagua kauli hii Ibn al-Qayyim katika kitabu chake cha Zadul Ma'ad fi hadi khairi al-ibad. Taban hii ni kwamba inapokuwa nje ya swala, tumeelewana eh? Unasoma Qur'an nje ya swala, imekuja ayatu sajda. Sasa je, ulete takbira ukienda na ukirudi je, alafu utoe salamu, sawa eh? Wanasema wanazuoni kwamba wakati unakwenda ndio unaleta takbira, Allahu akbar, ukirudi huleti na wala hutoi salamu, unaendelea na kisomo chako. Tumeelewana eh? Ama ndani ya sala utatakiwa ulete takbira ukienda na ukirudi, sawa eh? Tayib. Sasa hapa anasema kwamba la yatashahadu aqiba sujudi tilawati wala yusallimu minhu, Hatotakiwa mtu kuleta tashahud mwisho wa sijida ya kisomo wala kutoa salamu, liadami thubuti dhalika ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu halijathibiti hilo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa min alibadat, nayo ni katika ibadat. Tayari hapo eh? Pia akasema Sheikh Muhammad Saleh Al-Munjid kwamba yukabbiru man sajada sujuda tilawati fil khafdhi, kwamba anayesujudu sijida ya kisomo ataleta sijida katika nini? Al-khafd, akiinama akiporomoka chini ataleta. Sawa eh? Kwa hadithi hii ambayo tunaisoma kwamba kana Rasulullah sallam yaqra'u alaina al-Quran, alikuwa Mtume sallam akitusomea sisi Quran, fa idha marra bisajdati kabbara wa sajada wa sajadna. Sasa anapopita katika aya ya sijida huleta takbira na akasujudu, nasi tunasujudu pamoja naye. Wala yukabbiru fi raf'i min as-sujudi, na wala hatoleta takbira akinyanyuka kutoka kwenye sijida, liadami thubuti dhalika anhu sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hayakuthibiti hayo kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walianna sujuda tilawati ibada, kama ilivyotangulia kule kwamba sijida ya tilawa ni ibada, na ibada ni kitu cha kimapokezi, huwezi kukatia mambo yako ndani yake. Illa idha kana sujuda tilawa, isipokuwa sijida ya tilawa itakapokuwa fi salah, ndani ya sala, fayukabbiru lilkhafdhi warrafi, ataleta takbira akiporomoka na akiinuka. Tayari itakapokuwa kwamba ni ndani ya sala, basi inabadilika, inakuwa kwamba inatakiwa iletwe takbira, lakini nje ya sala ndio inazungumziwa hivyo kwamba ataleta takbira akienda, lakini akirudi aleti takbira. Tumeelewana vizuri mashaikh? Tayeb. Anasema katika hadithi hii wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwake Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake amesema sajadna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulisujudu pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam fi, katika sura hii idha as-samaa'u inshaqqat wa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Sawa Rawahu Muslim, hadithi hiyo imepokewa na Imam Muslim. Hadithi inayofuata, wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, na kutoka kwake Ibn Abbas radhi za Allah ziwe juu yao wote wawili amesema Sad, hii Sad yani sura hiyo, suratu Sad, laysat min azaimi sujud, si katika maeneo yaliyosisitizwa katika sijida. Sawa ile fakharra raki'an wa ana. Sawa tumeelewana vizuri. Yani wadhanna Daudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa ana. Kwa anasema Mtume sallam kwamba hapa anasema Ibn Abbas radhiallahu anhuma kwamba Sad, hii Sad yani ile sijida iliyokuja katika sura Sad, laysat min azaimi sujud, si katika maeneo yaliyosisitizwa katika sijida. Waqad raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sema kwa hakika nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yasjudu fiha, akisujudu ndani yake. Alimuona Mtume sallam anasujudu katika aya ile na katika sura ile, lakini yeye anaona kwamba si katika maeneo yaliyosisitizwa sana kusujudu. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imam al-Bukhari. Aliposema Sad, qala al-mufassiruna, wamesema wafasiri wa Quran, ikhtalafa ahlu at-ta'wil, wameikhtilafiana watu wa ta'wil, watu wa tafsiri, fi al-huruf al-muqatta'a, katika hizi herufi zilizokatwa hizi mwanzoni mwa sura, allati fi awaili suwar, ambazo ziko mwanzoni mwa sura, Sad, Qaf, Alif Lam Mim, Taha, Yasin, Hamim na kadhalika. Sawa eh? Hizi ni huruf almuqatta, herufi zilizokatwa, yani hazijaunganishwa na maneno.
Wamehtilafiana wanazuoni, faqala ba'dhum, wakasema baadhi yao, hiya sirru llahi fil Qur'an, hii ni siri ya Allah ndani ya Qur'an. Fallahu a'lamu bimuradihi minha, basi Allah atakuwa anajua makusudio yake ya hizi herufi. Allah ndiye ambaye anayejua makusudio yake. Waqala ba'dhum, na tafsiri hii ndio ambayo wanazuoni wengi wa hapa nyumbani walikuwa wakiitumia, sawa eh? Anasema alif lam mim Allahu a'lamu bimuradi. Sawa, natumai kama tulikuwa tunahudhuria madarasa ya tafsiri, basi hilo neno lilikuwa sigeni kwamba Allahu a'lamu bimuradihi, kwamba Mwenyezi Mungu anajua makusudio ya herufi hizi. Umeelewana vizuri eh? Waqala ba'dhum, na wakasema baadhi yao wanazuoni, annaha asma'un lissuwar, hayo ndiyo majina ya sura, kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anakusudia kwamba sura ile iitwe tu jina lile, sawa eh? Waqala ba'dhum, na wakasema baadhi yao wanazuoni, inna Allaha tahadda biha al-arab, hakika Allah Azza wa Jalla amewapa, Kiswahili cha kisasa amewapa changamoto Waarabu, kwa maana amewapa challenge. Kiswahili cha zamani tunasemaje? Changamoto au challenge. Amewapa nini? Tutasemaje mashekhe? Hamna Waswahili au wazee? Kwa tunahitaji changamoto huko nyuma, au amewapa nini? Ndio tuseme hivyo tena, changamoto kizungu itakuwa challenge, sawa eh? Kwa hiyo amewapa challenge Waarabu, kaannahu yaqul, kama kwamba anawaambia innal qur'ana muallafun min hadhihi al-ahruf allati ta'rifunaha, yani hakika Qur'ani imeundwa kwa hizi herufi ambazo mnazozijua ninyi, ndio hizi hizi swadi, hizi hizi te na he, hizi hizi yasin, hizi hizi kaf ha ya ain sad, ndio hizi hizi. Basi hebu leteni, fa'tu bisuratin min mithli, basi hebu leteni mfano wa sura moja tu mfano wake. Wadu shuhadakum, na waiteni mashahidi wenu, min dunillahi, kinyume na Allah, in kuntum sadiqin, mkiwa nyinyi ni wasema kweli. Sawa eh? Ikiwa ni wa kweli basi waiteni mashahidi wenu. Umeelewana vizuri? Lakini pamoja na hivyo hawakuweza, kama ilivyo katika Suratul Baqara aya 23. Na wala haigombi kuwa yote haya ni makusudio yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na zaidi ya haya Allah ndiye mjuzi zaidi. Kwa hiyo haigombi kwamba yote ndiyo makusudio. Tumeelewana vizuri? Ikifika muda Sheikh Said tuambie sana. Ikifika tuambie. Wa fi qira'ati sad, na katika qiraa ya sad, wa i'rabiha, na kutiwa irabu kwake, wa nutqi biha, na kuitamka, aqwalun kathira, kuna kauli nyingi sana. Wal mashhuru fi qira'atiha ala sukuni, na kauli ambayo ni mashuhuri katika kusoma kwake ni hii kuisoma kwa sekne, ndio hii ambayo tunasoma sad, sawa. Kwa hiyo haitokuwa sid wala sa, bali itakuwa ni sad, sawa. Sad kwa maana ndio ina sukuni, umeelewana eh? Aliposema laysat min azaimi sujudi, si katika maeneo yaliyosisitizwa katika sijida. Alazaimu, neno azaim ni jamu azima, ni wingi wa neno azima. Wa hiya allati ukida ala fi'liha, nayo ni lile ambalo lilosisitizwa katika kufanywa, yani jambo ambalo lilotiliwa msisitizo. Kwa hiyo fasajdatu sad, kwa hiyo hii sajda ya sad laysat mimma warada fi sujudi fiha amrun mujibun, yani si katika vile ambavyo vilivyokuja katika sijida kwamba ni jambo ambalo linawajibisha, ni amri ambayo inalazimisha. Wa innama warada bisighati al-ikhbar, lakini ilivyokuja Imekuja kwa mfumo wa kutoa habari, inaeleza kwamba dhanna Daudu, akadhania akakuyakinisha Daud, annama fatannahu, ya kwamba sisi tumemtahini na kumpa mtihani. Fastaghfara rabbahu, akamuomba msamaha mola wake. Wa kharra raki'an wa anab, na akaporomoka kurukuu, yani kusujudu hiyo sawa eh? Wa anab, na akarudi kwa mola wake. Tupo pamoja kwa hiyo anasema faalaha shukran lillahi ta'ala, ameileta hii Nabiyullahi Daud hii sijida kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumuongoza katika hukumu iliyokuwa sahihi. Fasajadaha nabiyuna sallallahu alayhi wasallam iqtidaan bih, kwa hiyo akaisujudu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumuiga Nabiyullahi Daud. Kwa kuwa Nabiyullahi Daud amesujudu, basi na mimi nitasujudu. Kwa hiyo imekuja kwa mfumo wa kwamba habari alifanya, ndio maana haikutiliwa msisitizo sana, tofauti na zile nyingine zinakuja ni amri kabisa, wasjudu waqta sujudu na fasjudu sujudun, ni amri za wazi kabisa. Ama hii imekuja ni maelezo, lakini haimaanishi kwamba ndo tuache kusujudu moja kwa moja. Tunaweza siku tukasujudu, siku tusi sujudu. Tumeelewana eh? Ma yukhadhu min alhadithi, mafunzo yanayopatikana katika hadithi hii ni kwamba yadullu, inajulisha ala anna sajdata sad, ya kwamba sijida ya sad, sawa eh? Laysat min azaimi sujudi, si katika maeneo yaliyosisitizwa katika hai, yani laysat mimma warada amrun fi sujudi fiha, hakuna yani si katika yale ambayo imekuja amri ya kusujudu ndani yake, au hatha alaiha kwa hiyo laysat mimma warada amrun fi sujudi fiha au hathun alaiha, au zilizohimizwa na kusisitizwa, kaghairiha min sajadat as-sala, kama maeneo mengineyo katika sijida za Qur'an, sajadat al-Qur'an. Himizo kama ambavyo yamekuja mahimizo mengine katika sijida za Qur'an. Wa innama waradat bi sifati al-ikhbari, na hakika imekuja kwa namna ya kutoa habari an Daud alayhi salam, kutoka kwa Daud alayhi assalam, bi annahu sajadaha shukran lillahi, ya kwamba yeye amesujudu kwa kumshukuru Allah. Wasajadaha nabiyuna sallallahu alayhi wasallam, na akasujudu hapo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iqtidaan bihi, kwa kumfuata na kumuiga yeye mtume Daud alayhi salatu wassalam. Wa inda an-Nasai, na imekuja katika sunani an-Nasai, annahu sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba yeye mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, sajadaha Daudu taubatan, amesujudu sijida hii Daud kwa kuleta toba, yani kumuomba msamaha Mola wake kwa lile kosa alilokosea. Wanasjuduha shukran, na sisi tuna sujudu eneo hili kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpokea mja wake. Kwa hiyo fayambaghi, kwa hiyo inapasa an naktasira fi sujudiha, kwamba tutosheke katika kusujudu hapo, ala khariji sala, nje ya sala. Sawa, nje ya sala tutasujudu. Wa sajdatu shukri mahalluha kharij as-sala, na sijida ya shukrani mahala pake ndio inapokuwa huko nje ya sala. Ndani ya sala kuna sijida ya kisomo na sijida ya sala yenyewe, kuna sijida za kusahau tayari. Ama sijida ya kushukuru inakuwa ni nje ya sala, inajitegemea. Kwa hiyo wameichukulia wanazuoni hao kwamba ile sijida ya sala ni kama sijida ya shukurani. Kwa hiyo ndio maana haikusisitizwa sana, hususan ndani ya sala. Tayib, tutakuja kuendelea na mafunzo ya hadithi yetu hii katika darsa ijayo. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam.
Swala Shekhe, nilikuwa swala langu shekhe, Katika kusujudu, tunakwenda kusujudu chini, mara nyingi alafu sijida nyingine zinakuwa ziko mwisho, tushamaliza ile kisomo chenyewe.
Naam.
Nafikiri ushanifahamu nilokusudia.
Bado kidogo.
Kama kuna nafikiri ikra mwisho ndo tunakwenda kusujudu.
Ndio sasa.
Sasa tumekwenda kusujudu chini, tumerudi juu.
Sasa.
Sasa je, tuna ile tushamaliza kusoma ile, je, tusome sura nyingine au tukae juu alafu tuanze tukasujudu sijida yetu ya kawaida tumalize sala yetu tutoe salamu?
Sawa. Swali zuri kwamba anauliza pale inapotokezea hii sijida tilawa mwisho wa sura, sawa eh? Tunakwenda sijida. Je, imamu akirudi aendelee kusoma sura nyingine au ishatosha pale kwamba anarudi alafu atarukuu pale pale? Uzuri zaidi tunasema kwamba uzuri asome japo kidogo, hata kama haikuwa sura nzima, baadhi ya aya akasoma japo kidogo, ili kuleta ile tofauti, alafu tena ndo atarukuu. Hata inna atainaka alkauthar au alasri ataisoma, alafu atarukuu, ili kutofautisha baina ya hizi nguzo katika swala. Tumeelewana vizuri eh? Wallahu a'lam. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم يا حليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك.